Kwa majina naitwa Mwalimu Joshua Daudi Mahinya kutoka shule ya sekondari Mwena. Ni moja ya shule ambazo ziko chini ya mradi wa SDA. SDA ni shirika la maendeleo ya michezo ambalo lina malengo mbalimbali ikiwemo kuiwezesha jamii kupata elimu kuhusiana na namna gani ya kuweza kutokomeza ukatili wa kijinsia, lakini pia kumwezesha mtoto wa kike kuweza kujitambua. Leo kulikuwa na tukio la michezo ambapo kulikuwa na mashindano mbalimbali ya mpira wa miguu. Timu ya Mandiwa imeweza kuchukua ubingwa, lakini pia kuna elimu ambayo wanafunzi wameipata kuhusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia. Tunaipongeza sana SDA kwa namna ambavyo inatekeleza miradi yake. Tunashauri iendelee kutoa elimu na misaada mbalimbali ya vifaa vya michezo ili kuweza kukuza vipaji vya wanafunzi na michezo kwa ujumla. Tunaomba zoezi kama hili liwe endelevu.
Kwa majina naitwa Elias Dioni, ni afisa ustawi kutoka halmashauri ya wilaya ya Masasi. Niko hapa katika tamasha la michezo ambalo limedhaminiwa na shirika la SDA. Awali yote nipende kulishukuru shirika la SDA kwa kuweza kutuwezesha kufika hapa leo katika tamasha hili la michezo. Ni fursa ambayo ni ya kipekee kwa sababu kuna mashirika mengi ambayo yapo hapa halmashauri ya wilaya ya Masasi, lakini hawa SDA wametupa fursa nyingi. Kwanza tumeweza kujifunza mambo mbalimbali kizingatia elimu ya ukatili wa kijinsia, elimu ya makuzi kwa watoto wetu wadogo, hasa kwa wale wenye umri wa miaka 0 mpaka 8. Hivyo tupende kuwapongeza SDA kwa moyo huo, lakini pia tunaendelea kuwakaribisha waweze kufika katika kata zote za halmashauri ya wilaya ya Masasi, kwa sababu kwa muda huu kuna kata chache ambazo hazipo kwenye mradi. Hivyo tunapenda kuwapongeza kwa kazi yao nzuri ambayo wanaendelea kuifanya. Asante.
Tumekusanyika hapa kwa ajili ya hadhara ya SDA. Umefanya mkutano wake hapa. Mimi ni mdau ambao nimeshiriki katika hili zoezi hapa. Nashukuru nimehudhuria pamoja na baadhi ya watu ambao tumetoka Chungutwa kuja kuhudhuria onyesho hili la SDA. Tumekusanyika kwa wingi kwa kweli na tumefaidika na elimu ambayo tumeipata na hawa SDA.
Kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza sana mratibu wa shirika la Sports Development Aid kwa kutukutanisha hapa shule ya sekondari Isidori Shirima kwa ajili ya tukio hili la kimichezo. Lakini pia kwa wale ambao walikuwepo toka mchana wameweza kupata elimu mbalimbali za stadi za maisha, ikiwemo ya kuhakikisha kwamba unajilinda kutokana na magonjwa hatarishi, lakini pia unakuwa na amani katika maeneo yetu ambayo tunaishi. Mimi nichukue nafasi hii pia kuwapongeza wote walioshiriki katika tukio hili leo. Nipongeze uongozi wa shule kwa kuwakaribisha wenzetu wa SDA kuja kwenye tukio hili muhimu. Lakini nichukue nafasi hii pia kuwapongeza wanamichezo. Tumeona mchezo mzuri, na pia nichukue fursa hii kuwapongeza sana washindi wa mechi hii. Pia niwapongeze sana wale wenzetu ambao walikuwa wanacheza na timu hii ya Mandiwa. Wanasema asiyekubali kushindwa sio. Kwa hiyo nadhani nafasi ijayo wao watakuwa pia mabingwa. Kwa hiyo nawapongezeni sana sana sana. Wosia wangu kwenu wana michezo na wote mliopo hapa, kila mtu ajitahidi alinde afya yake. Tulinde afya zetu kwa sababu afya ni mtaji. Lakini pia tushiriki kwenye michezo kwa sababu michezo pia inakufanya uwe na afya bora. Michezo ni furaha. Leo hapa tumefurahi, vibuyu vimelia na tulikuwa tunafurahi kweli kweli. Tumeongeza siku za kuishi hapa. Lakini pia ni waase watoto wa kike kutumia fursa hii Hakikisha kwamba usijirahisishe kwa wanaume. Wanaume ni wazuri lakini ni wabaya sana. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwaepuka. Hebu jifunze kusema no. Sawa eh? Watoto wa kike mjifunze kusema nini? No. Lakini sio watoto wa kike tu. Siku hizi na watoto wa kiume nao wamegeuka mboga mboga. Kwa hiyo nawaasa na watoto wa kiume, msiwe mabwege. Mwanaume anatakiwa ugangamare. Sasa hapa wengine wanaume wanageuka wanakuwa mashoga. Na hii ni kwa sababu wengi hatushiriki kwenye michezo. Ukishashiriki kwenye michezo huwezi kuwa shoga. Wengi wetu hawashiriki kwenye mambo ya ujasiriamali, ya kujiongezea kipato. Na ndio maana sasa unataka cheap popularity au cheap chips. Mtu akikudanganya tayari unakwenda huko. Kwa hiyo naomba sana tufanye kazi, tulime bustani, tuchome mahindi, tuuze chipsi ikiwezekana, sio kugeuka tunakuwa mashoga watoto wa kiume. Basi nisichukue muda huu mwingi sana kwenu, niweze kukabidhi zawadi hizi kwa niaba ya shirika letu la SDA.